Watu wengi wakiwa karibu na Diamond wanaona maisha ya huku nje ni mepesi, yani ni malaini, yani kwamba hata nikitoka hapa kwa Diamond naenda huku nitafanya vitu vyangu kirahisi. Lakini ukweli ukiangalia watu waliotoka kwa Diamond wote ambao walikuwa hapo kwa Diamond wako vizuri, wana kijiji. Akitoka ukimpa wiki tatu, mwezi, mwaka,
Unazungumzia kwenye sanaa au unazungumzia hata kwa ujumla?
tunazungumzia watu walioko karibu, tunazungumzia watu waliofanya kazi na Diamond alafu wakatoka kwa Diamond.
Hata maisha ya kazini,
Awe ni mpiga picha, tuanze labda nikutajie watatu au wawili.
Haya.
Maana usiwe na wasiwasi kwamba nitaogopa, mimi mtu namuogopa yote. Tuanze Lukamba. Unamjua Lukamba wa Diamond Platnumz, mpiga picha Lukamba. Unamjua? Piga picha watu wote Lukamba. Aliweza kwenda, alipiga mashamsham na nini na fungua ofisi na kila kitu. Kiko wapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Lukamba ameyazua baada ya Baba Levo kufanya exclusive interview akieleza ni kwa namna gani ambavyo wasanii wamekuwa wakiishi maisha kifahari, lakini pia wapiga picha na wafanyakazi ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kupita kwenye ulimwengu wa maisha ya umaarufu pamoja na maisha yenye pesa. Lukamba ameweza kumimina maandishi mengi ambayo yanamtaka Baba Levo aache unafiki na kudai ya kwamba WCB siyo sehemu ambayo watu wanaishi maisha ya kifahari. Lakini pia akienda mbali zaidi na kudai ya kwamba miongoni mwa watu ambao Baba Levo aliwataja ya kwamba wanaishi maisha yenye pesa, yaani madancers, nikizungumzia wale wachezaji ambao wamekuwa wakiambatana na mwanamuziki Diamond Platnumz, akiweka wazi ya kwamba hao nao wanaishi maisha ya kimaskini tu na sio maisha fahari kama ambavyo yeye alikuwa akidai. Lakini pia ameenda mbali zaidi kwa kutolea mifano baadhi ya watu ambao walishawahi kuwa wapiga picha ambao hawana maisha kabisa kwa sasa, lakini pia madensa ambao waliamua kujitoa WCB ili wakatengeneze maisha yao makubwa, na sasa hivi akawa amejitaja yeye kama miongoni mwa watu wa mfano wa wapiga picha ambao hawana maisha mazuri ama hawakuwa na maisha mazuri enzi wako WCB, lakini sasa hivi baada ya kujitegemea anadai ya kwamba maisha yake yako poa kabisa. Lakini pia akimtaja miongoni mwa watu ambao walikuwa wanacheza, yani tukitumia neno wanaenguaji tunakuwa kama tunaikosea heshima industry, lakini miongoni mwa madancers ambao walishawahi kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz ambao wako nchini Marekani, kwa kudai ya kwamba hao watu wametoka tu WCB na kwenda kupambana kwa muda mfupi na kuyapata maisha ambayo sio mabaya. Kwa hiyo asidanganye watu ya kwamba ukiwa WCB unakuwa na maisha mazuri. Mambo ni mengi mwana has_billion, na mimi kazi yangu tu ni kuwa na kusogezea hizi update ambazo zinakuwa zimenifikia. Baada ya kuweza kuipokea hii, pia nikalazimika kuisogeza karibu na wewe. Una lipi la kuzungumza kwa upande wako mwana has_billion? Yapi ni maoni yako kuhusiana na kauli ambayo ameitoa? Namzungumzia Baba Levo pamoja na aliyekuwa dancer wa Diamond Platnumz, namzungumzia pia aliyekuwa mpiga picha Lukamba. Niambie kwa njia ya comment, nitakuwa nikiendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. By the way, kazi yangu ni kukuweka karibia na habari nyingi zaidi iwezekanavyo. Na sasa naomba nikuache na habari hizi zingine.
Watu wengi wakiwa karibu na Diamond wanaona maisha ya huku nje ni mepesi, yani ni malaini, yani kwamba hata nikitoka hapa kwa Diamond naenda huku nitafanya vitu vyangu kirahisi. Lakini ukweli ukiangalia watu waliotoka kwa Diamond wote ambao walikuwa hapo kwa Diamond wako vizuri, wana kijiji. Akitoka ukimpa wiki tatu, mwezi, mwaka,
Unazungumzia kwenye sanaa au unazungumzia hata
tunazungumzia watu walioko
hata maisha ya
kwa ujumla?
karibu, tunazungumzia watu waliofanya kazi na Diamond alafu wakatoka kwa Diamond.
kazini.
Awe ni mpiga picha, tuanze labda nikutajie watatu au wawili.
Haya.
Maana usiwe na wasiwasi kwamba nitaogopa, mimi mtu namuogopa yote. Tuanze Lukamba.
Unamjua Lukamba wa Diamond Platnumz, mpiga picha Lukamba, unamjua? Piga picha watu wote Lukamba. Aliweza kwenda, alipiga mashamsham na nini, nafungua ofisi na kila kitu. Kiko wapi?
Nilikuwa naishi maisha ya madeni badala ya maisha halisia. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo nikaona at least nikitoka kwa Diamond kwenda kujipambania mwenyewe, hata kama nitapata kidogo, lakini watu wanajua kabisa sipo na Diamond, na watu wanaoniona hawatanichukulia kama nilivyokuwa kwa Diamond. Kwa hiyo hata nikipanda daladala watu watanicheka tu, wataniongelea, lakini na namba ya Harmonize na namba ya Diamond, lakini siwezi kuwapigia kusema na kusalimia. Huko tulishatokaga. Mtu anaongea, anatunga nyimbo ionekane ni kweli huyu mtu kafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa naishi maisha yake, nilikuwa siishi maisha yangu. Na ndio kile kitu kilisababisha niongeze ufahamu, maarifa, nijue ninatokaje hapa na kwenda kujipambania mbele.
Tafuta hela, chawi hela, ukweli na kupenda, tatizo hela.
Tafuta hela, uchawi hela, ukweli na kupenda, tatizo hela.
Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize, kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi. Watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda. Na ndiyo maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo. Pesa hakuna tatizo. Pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi. Wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.